Mpendwa mtazamaji, ungana nami, fatana nami mpaka tamati katika kipindi changu hiki. Sasa ni wakati umefika wa kuachilia kila aina ya uchafu kwenye moyo wako. Ninapozungumza hivyo, namaanisha kwamba yamkini kuna vitu ambavyo vimekuumiza mwaka 2023. Vimekuumiza moyo na umeshindwa kabisa kuviachilia, umeshindwa kusamehe. Basi muombe Mungu kwa imani yako. Mungu, mwambie Mungu kwamba Mungu nisaidie kuachilia hawa watu. Watu wameniumiza. Kuna watu wanajua sana kuumiza wenzao. Watu wameniumiza moyo, watu wameni taja, kama unajifahamu majina yao, taja jina la mmoja mmoja, fulani ameniumiza, fulani ameniumiza. Unaona, utakapokuwa katika hali kama hiyo, lakini pia usisahau kutaja vitu vyote ambavyo hutaki kuingia navyo mwaka 2024. Mfano, umaskini, kuishiwa fedha, kukaukiwa, vyote hivyo vitaje. Na katika kuvitaja hivi, ukiwa unachukua kalamu na karatasi huku unaandika, andika mambo yote, yaorodheshe mambo yote ambayo hutaki kuingia nayo mwaka 2024. Mwambie, andika, orodhesha hapo. Baada ya hapo, chukua udi au ubani. Ninapozungumzia udi namaanisha udi msafi. Chukua, choma ile eneo ambalo upo, ambalo zungushia ule moshi, ile karatasi yako. Zungusha. Baada ya hapo, chukua uichome ile karatasi. Choma huku ukinuia, kusema vitu vyote na vichoma hivi vilivyonitesa mwaka 2023, sitaki kuingia navyo mwaka 2024. Hapo umeshataja kama nilivyokuambia, umeshaorodhesha kama ni umaskini, yani vitu vyote umeshaorodhesha. Haya, baada ya hapo ukishachoma sasa, chukua maji yako ukiwa katika ile ile hali ya kunukia ule moshi wa karatasi. Chukua uwe maji yako, nenda bafuni kaoge. Ni vizuri zaidi kama utatumia na chumvi. Chumvi hapa ninapozungumzia ni chumvi ya mawe. Chukua chumvi yako ya mawe kidogo, weka kwenye maji yako, anza kuoga kuanzia juu kichwa, yaani namaanisha kuanzia kichwani. Huku unanuia, unasema kama maji haya yanavyotiririka, natiririsha na uchafu wote ambao nilianza nao 2000, ulinitesa 2023. Najisafisha 2024, naacha kila kitu kilichoniumiza, kila kitu kilichonitesa 2023. Naingia 2024 nikiwa msafi, nikiwa salama, nyota yangu ikiwa inang'aa. Baada ya hapo, ndugu yangu mpendwa, relax, subiri nguvu ya ulimwengu itende. Basi na tunashughulika na magonjwa mbalimbali, natibu kwa kutumia dawa za asili. Natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, lakini natibu athma, magonjwa yote ya hewa yote na yatibu, nashughulika nayo. Lakini natibu magonjwa mbalimbali ambayo ni yameshindikana kabisa kutibika sehemu nyingine. Mimi nitakusaidia. Lakini pia tunazo dawa za kusafisha mwili, tunazo dawa za kutoa nuksi, dawa za kuosha nyota. Nyota yako labda imechafuriwa, unajua watu ni wabaya, wanaamua tu kukutengeneza tu vibaya, wanakuchafua wewe, wanachafua watoto wako, usishike pesa, yani uwe mchafu, yani uharibike tu, uharibiwe tu, kila kitu kisiende vizuri. Basi tunazo hizo dawa na vitu vyako vyote vitakaa sawa. Lakini pia madawa za mashamba, unalima ufanikiwi, unalima uvuni, unashangaa wenzio wote wanavuna lakini wewe ufanikiwi. Basi usiache kumtafuta.